Bwana asifiwe sana. Leo tukajifunze somo linaitwa mahusiano ya uchumba hadi ndoa, namna ya kujipanga na kujihadhari. Bwana asifiwe sana. Nilitaka sana nifundishe wiki zile za nyuma, lakini leo Mungu ameweka kibali. Ni somo ambalo nishaliandaa siku nyingi sana, lakini leo tumepata kibali. Mahusiano ya uchumba hadi ndoa, namna ya kujipanga na kujihadhari. Bwana asifiwe sana. Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume, lengo waishi pamoja kwenye maisha ya unyumba ambayo kwa sasa tunaita ndoa. Bwana asifiwe sana. Hii ni ndani kabisa. Mungu aliona si vyema huyu Adam awe peke yake, na akaangalia sasa vipi afanyeje. Hakuona nyani anafaa, hakuona pundamilia anafaa, hakuona tembo anafaa, ila akasema sasa huyu namuumbia mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Na neno mwanamke lilitokana na kuumbwa kutoka kwenye ubavu. Bwana asifiwe sana. Maana yake Yesu Kristo Mungu Mwana katika utendaji, baada ya kumaliza kumuumba yule mwanamke kwa kumnyofoa ubavu huyu Adamu. Adamu alipoamka kwenye usingizi akamwona mwanamke mbele yake. Ndipo akasema, kwa sababu huyu ametwaliwa katika nyama yangu ataitwa mwanamke. Hapo ndo mwanzo wa kuitwa mwanamke, ikaanzia pale. Zamani zile za zamani ilitakiwa wazazi wa mwanaume wabebe jukumu la kumtafutia mtoto wao mke. Hiyo ni zamani za kale, sijui sasa hivi ikoje. Maanake kwenye kipindi kile cha zamani wazazi wa mwanaume wakishamwona kwamba huyu kijana amepevuka na anahitaji kuoa, walikuwa wana jukumu moja la kumtafutia mwanamke. Lakini sisi tunachukua mfano mzuri wa watu wa zamani waliokuwa wanamcha Mungu. Ni kweli wapo wazazi waliowatafutia watoto wao wanawake, lakini walikuwa hawajamwamini Mungu. Lakini sisi tunapata mfano kwenye Biblia, kuna mwanaume mmoja, yeye baada ya kumwona kijana wake amefikia stage ya kuoa, akamtafutia mwanamke, lakini alimtafutia kwa namna ifuatavyo. Alitumia njia ya kumwomba Mungu amwonyeshe mke sahihi kwa mtoto wake. Zamani zile za Uyahudi tunampata mwanaume mmoja anaitwa Ibrahim. Ibrahimu alipozeeka, kijana wake Isaka akawa amefikia umri wa kuoa. Zamani zile kulikuwa kuna mfumo katika tamaduni za Kiyahudi kwamba ni marufuku mwanaume akaoe kabila jingine tofauti na Wayahudi. Sasa hapa tunapata hii story katika Mwanzo 24:1. Mstari Mwanzo 24 mstari wa 12. Yes, mstari wa 12. Lakini story nzuri inaanzia kwenye Mwanzo 24:1. Nitaelezea na baadaye nitasoma. Hapa tunapata Ibrahimu anampa maelekezo mtumwa. Wenzetu zamani walikuwa wanaishi vizuri sana, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, alikuwa na mang'ombe na mali namna gani, alikuwa na watumwa. Lakini kulikuwa kuna mtumwa mmoja ambaye alikuwa anamwamini. Yesu asifiwe sana. Mtumwa huyu akamwambia, ninaomba uniapie mbele za Mungu ya kwamba hautamtwalia mwanangu Isaka mke katika hawa watu wengine tofauti na maelekezo ambayo nitaenda kukupa.
Maana yake alimwambia asiende, yani endapo aidha atakufa Ibrahim, maana alijua siku zake zimefika, maana amezeeka. Akataka amtengenezee njia mwanae ili kusudi asije akaoa wanawake wengine wakamharibu. Kwa nini alikuwa amezuia kuoa wanawake wa kabila jingine? Kwa sababu makabila mengine yalikuwa hayamjui Mungu. Kabila la Wayahudi lilipata neema ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu ambavyo Ibrahimu alitolewa kule kwa mzee wake akaletwa huku. Maana yake Mungu alianza kujulikana kipindi cha Ibrahimu tu. Biblia haijataja kama kulikuwa kuna kabila jingine ambalo lilikuwa linamjua Mungu tofauti na Wayahudi kwenye uzao wa Ibrahimu. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa wenzetu walikuwa na tamaduni kama hizo, ni kuoa ndani ya kabila lako, lakini pia wenzetu walikuwa wanaruhusiwa kuoana ndugu, lakini sio ndugu wa damu. Mtoto wa mjomba unaweza ukaoa, mtoto wa shangazi unaweza ukaoa. Maana yake hapa tunapata hiyo story katika Mwanzo 24, mimi nitaanzia mstari wa 12, ambapo mtumwa huyu sasa ameagizwa kwenda kumtafutia Isaka mke. Alipokuwa akienda safari kwenda kutafuta mwanamke, alitumia hekima moja ambayo inatakiwa hata sasa hivi tuitumie. Alimuomba Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukitaka mke mzuri, omba Mungu. Ukitaka mwanamume mzuri, muombe Mungu. Ili ukitumia shortcut, kwisha habari yako. Mstari wa 12 Mwanzo 24 nasema, naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Mstari wa 13, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ni maombi hayo. Bwana asifiwe sana. Jamaa alijipinda kuomba, kaweka mpaka na ishara ili kusudi asihangaike. Alikuwa anajua huu ni muda wa mabinti kwenda kuchota maji kwenye kisima, lakini sasa kwa macho yake yatamdanganya, ikabidi amwambie Mungu, na akaweka ishara, akasema kwamba itakapo mimi basi hapa mabinti atakayefika hapa nikamuomba maji, lakini yani asiishie kunipa maji, akasema nitawanywesha na ngamia wako. Huyo ndiye. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 15 inasema, ikawa kabla hajaisha kunena, manake kabla hajamaliza kuomba, tazama Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka mkewe Nahori ndugu wa Ibrahim, naye ana mtungi begani pake. Akatokea Rebeka. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Biblia ukisoma hapo inaeleza jamaa alifata maelezo ya maombi yake, akamwambia binti, naomba maji ya kunywa. Akasema haya, hamna shida. Yaani alipoomba vile vile ikawa vile vile. Akasema haya si ndo mambo menyewe sasa. Unaambiwa hapo mambo mengine yaliendelea, lakini Mungu alikuwa ameshamuonyesha. Maana yake baada ya hapo sasa, jamaa baada ya kuona maombi yake amejibiwa, akaanza kumpeleleza, wewe unaishi wapi? Baba yako ni nani? Una taratibu kama ambazo zinafanyika leo. Bwana asifiwe sana. Lakini wengi wetu siku hizi tunarukaruka sana, unarukaruka sana. Wewe unakuwa umeandaa hela ya posa, lakini hujajua unamuoa mwanamke gani. Wewe unakuja na unajikuta binti upo tu, hujui unaolewa na mwanaume gani, wakati Mungu amesema uombe.
Bwana asifiwe sana. Inaruhusiwa kuweka ishara. Mimi najifunza sana hapa. Unaruhusiwa kuweka ishara Bwana. Weka ishara kwamba Mungu, binti atakapokuwa hivi, usianze kuweka masharti. Weka ishara. Bwana asifiwe sana. Vijana, msianze kuweka masharti, nataka awe mweusi, mweupe kidogo, mrefu, namna gani? Usiweke masharti. Unaruhusiwa kuweka ishara, usiweke nini? Masharti. Masharti maana utaanza tena kumpangia Mungu. Mungu nataka awe dereva wa ndege kusudi nimeshahangaika sana. Mungu hataki hiyo. Usimpe masharti Mungu. Bwana asifiwe vijana. Mungu anataka umpe tu. Nani zinaitwa nini zile? Nini ishara au dalili? Usimpe masharti. Maana yake ili kusudi mjue kuwa ndiye. Umwambie Mungu sasa kuonyeshe kwa namna gani kuwa ndiye. Sinaelewa nikisema hivi. Nani nakaa nimekaa vizuri. Manake baada ya maombi Mungu akafanya kweli muda ule ule akajibiwa. Process zingine zikafuata. Wenzetu walikuwa na masharti kidogo kama haya: usioe nje na ukoo. Nani ilikuwa hivyo. Halafu usioe nje na kabila, kwa sababu Mungu alikuwa hajasambaa sana kuabudiwa kipindi hicho. Mtu mwingine anaweza kusema hii na sasa hivi na mimi usinioe tu ndugu zangu. Sasa hivi iko hivi. Nataka niwaambie vijana msiogope. Sawa, mwambie mwenzako usiogope. Unajua kipindi hicho walikuwa wanazuiana kwa sababu gani? Makabila mengine yalikuwa na mamiungu mengine. Lakini kabila la Wayahudi tu ndio lilikuwa linamjua nani? Mungu wa kweli. Sasa walikuwa wanaogopa kwamba akienda kuoa huko ni kabila lingine akaleta linaloabudu mamizimu, zinakuwa changamoto. Na muda mwingi sisi wanaume tukishazaa watoto na wanawake, muda mwingi mtoto anakaa na nani? Na mama. Najikuta mtoto anafuata miungu ya mama. Ndio maana nasemaga nyinyi chungeni sana. Jitahidi sana kuolewa au kuoa mwanamke wa dini yako. Usichanganye, yani usichanganye madhabahu. Juzi hapo ilitokea shida kweli, yani imetokea shida mpaka tukashindwa namna ya kutatua. Mwanaume Muislamu, mwanamke Mkristo. Mungu amewajalia wakapata watoto. Lakini wale watoto wakaanza kugawanywa. Baba anataka aende nao Ijumaa, mama naye anataka aende nao Jumapili. Mpaka mgogoro ukatokea wa ajabu. Eti mtu anasema nitambadilisha tu. Wewe umekuwa nani umbadilishe mwanadamu wewe, umbadilishe mtu. Usichanganye madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni Mkristo binti, olewa na Kristo. Kama wewe ni kijana wa kiume, olewa na oa ipo namna gani? Oa Mkristo mwenzio. Bwana asifiwe sana. Ulimi unakuwa sio mzuri sana sometimes. Kwa hiyo mimi hapa nachukua mfumo wa zamani wafaa hata sasa. Bwana asifiwe sana. Tujifunze basi kwa Ibrahimu pamoja na familia yake, ili ndoa idumu isiwe na migogoro. Basi vijana wawe ni watakatifu, kila mmoja na aombe kwa Mungu amwonyeshe kwa ishara atakazoweka kudhibitisha majibu. Yesu asifiwe sana. Ili kusudi Mungu akupe mtu mzuri. Biblia imesema hapa uwe mtakatifu. Maana yake hatujaona Isaka kwamba alikuwa na vichenchede. Alikuwa mtulivu. Isaka hakuwa na mademu kipindi anataka kuoa. Na Rebeka Biblia inamtaja alikuwa ni bikira, maana yake alikuwa hajawahi kuwa na mwanaume huko. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ishara ya nini? Hiyo ni ishara ya utakatifu na uaminifu. Maana yake Mungu anakupa sawa na ambavyo unastahili. Muda mwingine Mungu huwa ajibu unavyotaka, huwa anajibu unachostahili. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mimi huwa sipendi sana kumpa masharti Mungu. Nikiwa namuomba, mfano namuomba Mungu kitu fulani ukampa masharti, kumbe Mungu alikuwa anataka kuongeze zaidi, Ukaona bilioni 1 ndo hela kubwa kuliko hela zote. Sema Mungu naomba unipe bilioni 1, wakati Mungu alikuwa amepanga kupe mabilioni ya mabilioni ya mabilioni. So usimpe mtu usimpe Mungu masharti. Bwana asifiwe sana. Tuweze sasa kucompare au kufananisha na karne ya sasa. Kwa karne ya sasa, kutokana na maasi mengi kuongezeka, maadili ya binti au kijana kujitunza imepungua kwa haraka sana. Wewe mwenyewe ni shahidi, maadili yameshuka sana sasa hivi, tofauti na kipindi kile zamani. Hapa Biblia inasikitika, inasema mabinti wengi sio mabikira tena, na unakuta bado hawajaolewa. Yaani unakuta binti hana bikira tena na bado hajaolewa. Maana yake hata aliyemtoa bikira wameachana. Siku moja patukawa tunafundishana, watu wakaanza kucheka. Unakuta mtu yuko darasa la 5 ameshaachika mara 3. Maana yake usichana wako umetolewa, lakini hata huyo mtu aliyemtoa bikira ipo tena sehemu nyingine. Kiroho ni kosa kubwa sana, maana tayari binti hujikuta anafanya tendo la unyumba kabla ya kuolewa, hata kwa kijana. Maana yake jitahidi sana namna ya kujitunza. Tunza utakatifu wewe kijana, tunza utakatifu wewe binti, kwa sababu unapokuwa unajiachia hapo unaruhusu maagano ya kiroho. Mfano agano la damu hili inakuwa ni baya sana, inakuwa ni baya sana, baya sana na baya, yani hiyo ni mbaya mno, kwa sababu utajikuta unaanza kufanya na mmoja, mwishowe wawili, mwishowe unazoea, unakuwa hivyo hivyo, unakuja kuolewa au yani umeshakuwa ni mtu nisemeje, lugha gani niseme lugha, yani unajikuta yani unakuja kuolewa umeshatumika sana. Kosa hilo kiroho. Vile vile vijana wengi wa kiume wameshindwa kujitunza na hujikuta wanakuwa na mahusiano ya mapenzi na wasichana mbalimbali kabla ya kuoa. Pia hii ni kosa kubwa kiroho, maana huondoa hofu ya Mungu ndani yao na kujikuta mpaka kufikia kuoa wameshajenga maagano ya damu na wasichana wengi, na hii hupelekea kuoa mtu asiye sahihi hata wakati wa kuoa ukifika. Kijana ukiwa ni mtu wa mademu, yaani wewe unabadilisha badilisha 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 badilisha, kumbuka ile ni agano. Utajikuta unaingia kwenye mkenge, utajikuta unachengana na Mungu, utajikuta mpaka unafikia kuoa, unaoa msichana asiye sahihi. Kwa sababu gani? Hujafuata utakatifu. Wengi sana wanajiuliza, sasa mimi nawezaje? Kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Ukisoma nani wimbo ulio bora imeonya kwamba enyi binti za Yerusalemu msiyachochee mapenzi. Maana yake jitahidi namna ya kujitunza na ili kusudi usiingie kwenye dhambi kabla ya wakati. Kwepa mambo yanayohusiana na mapenzi. Ya nini unakuwa unayafuata? Kwa nini? Maana yake utajikuta unaingia kwenye majaribu binti kabla ya kuolewa. Kwa sababu gani? Unajikuta huko kwenye mazingira ya kuyachochea mwenyewe. Unakuwa unakuta mtu hapa anayachochea. Biblia inasema ni dhambi kufanya mapenzi kabla ya ndoa kwa kijana wa jinsia yoyote, na hii huitwa uasherati. Bwana asifiwe sana. Huo ndio unaitwa uasherati. Usifanye uasherati kijana, usifanye uasherati binti. Jitahidi namna ya kujitunza, zuia kwa maombi. Tunaweza mambo yote kwa maombi. Yesu asifiwe sana. Ni dhambi inayoleta agano la damu kiroho.
Kumfanya muhusika ajichafue na kukosa utukufu wa Mungu aliyomwekea kijana anayejitunza. Maana yake Mungu huwa anampa utukufu kijana anayefanyaje? Anayejitunza. Utukufu huo ni, yani utukufu huo ambao Mungu huwa anampa kijana anayejitunza una baraka na faida nyingi sana kwenye maisha yake. Lakini sinakuwa